Nana.
Amani, sikilizeni simulizi ya shule ya Sunda, mahali palipotakiwa ku Hey, Sunday school.
Gusa nyuma, geuka mbele, geuka. Haya, tukae tayari kwa kumsikiliza mkuu wa shule. Mkuu wa shule, karibu.
Actually, I was supposed to speak in English, but because I know you don't know well English, and I want you to know the rules of this school very well, so I will speak in Swahili, okay?
Yes.
Nadhani kila mtu anafahamu kwamba amekuja hapa kwa ajili ya masomo, hakuja hapa kwa ajili ya mchezo. Sasa kama umetumwa na wazazi wako kuja kusoma, lazima ufuate sheria za shule. Hapa nitaenda kuwasomea baadhi ya sheria za shule, lakini nyingi naona mtaziona huko mtakapofika madarasani, mabwenini, ofisi za walimu, huko mtapata sheria zaidi. Hapa nitawapa zile muhimu tu. Sheria ya kwanza, wewe ukiwa kama mwanafunzi unatakiwa kuwa na uniform ambayo inakusitiri ya heshima. Sheria ya pili, mwanafunzi huruhusiwi kuongea Kiswahili ukifika kwenye eneo la shule. Lugha inayotumika katika shule yetu ni Kiingereza. Kwa hiyo wakati wowote utawasiliana na walimu kwa Kiingereza na masomo yako utafanya kwa Kiingereza. Sheria ya tatu, shule yetu ina boarding. Kwa hiyo wale watu wa boarding wanapoenda shopping, yani wanapoenda madukani kwa siku za Jumamosi, hutakiwi kuwa mwanafunzi peke yako, lazima muwe watatu. Ukienda mmoja au wawili, umevunja sheria ya shule, unaweza hata ukafukuzwa. Sheria ya nne, nidhamu. Unatakiwa uwe na nidhamu ya hali ya juu, kuheshimu walimu, kuheshimu wanafunzi wenzako, vile vile kuwaheshimu wanakijiji wanaotuzunguka na wafanyakazi wengine wa shule. Sheria ya tano, huruhusiwi kuvuka mipaka ya shule, kutoka nje ya eneo la shule bila ruhusa au kibali. Sheria ya sita, unapokwenda kwenye holi la chakula huruhusiwi kutoka na chakula bwenini, kutoka na chakula kwenye holi la shule ukapeleka bwenini, ni marufuku. Sheria ya saba, mwanafunzi yeyote haruhusiwi kumiliki simu ya mkononi. Ukipatikana una simu, hiyo ni kosa la jinai, unaweza ukarudishwa nyumbani kwenu.
Sunday school, Sunday school, hapo kuna vibwanga mpaka walimu waganga, avishi visanga umbea, dondo umeshika nanga, yani kuna wakati
Wewe umeruhusiwa na nani kuingia ofisini?
Eh?
Shuka chini hapo.
Nilienda kuchukua hela nijisomee.
Hizi ndio hela?
Ah ah.
Eh.
Nilienda kuchukua hela nijisomee.
Hivi vitabu kakuruhusu nani uingie ofisini?
Yaani nimeenda kuchukua hela nijisomee mwalimu.
Kakuruhusu nani uingie ofisini?
Nilitaka nijisomee mwenyewe tu ndio niamua nichukue hela nijisomee.
Kwa hiyo saizi umeshakuwa mwalimu eh?
Ah.
Eh.
Ah, hapana mwalimu.
Edosi, sitaki unisumbue. Naomba vitabu. Naomba vitabu.
Eh, mwalimu sio vyako hivi.
Enosi, umeelewa? Shika chini.
Ah.
Shika chini.
Mwalimu sio vyako hivi.
Achia vitabu nakwambia. Achia vitabu. Yaani wewe Enosi, sisi tunatunza vitabu ofisini, kumbe unakuja kuiba. Njoo chini, njoo chini, njoo chini. Enosi, tena usinisumbue, umenielewa? Shika chini. Shika chini. Shika chini.
Hapana.
Enosi, au mimi nimekuwa mkubwa, yaani wewe unanichanganya mimi eti. Shika chini. Shika chini. Yaani wewe shika chini basi. Enosi, shika chini.
Wewe shika. Wewe Nosi. Shika chini bana. Kwa nini unasumbua? Shika, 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 shika. Shika. Enos. Shika chini basi. Enos, Enos. Hebu chuchuma. Chuchuma chini. Wewe adabu. Wewe una adabu wewe.
Nisamee mwalimu.
Eh.
Nisamee.
Wewe una adabu wewe?
Nisamee.
Hebu shika chini. Naomba ushike chini. Anyosha miguu. Aliyekupa idhini ya kuingia ofisini nani?
Nisomee mwalimu.
Ulimwomba mwalimu nani? Wewe ndio tunayekutafuta kila siku kwa sababu wewe unaiba vitabu humu unaenda kuuza huko mtaani, si ndio?
Sheria ya 9. Kuna sheria nyingine tumeongeza. Wanafunzi wale wakubwa wakubwa wanatakiwa kupimwa. Unapimwa mwisho wa temu, unapimwa kiakili na vile vile unapimwa kiafya, tuhakikishe kwamba wewe uko salama. Sasa hizo ni baadhi tu nimekupa chache, lakini nidhamu izingatiwe na sheria zingine nimesema utakutana nazo katika mazingira ya shule kadiri unavyoishi hapa shuleni. Na kitu kikubwa hata la kuchomekea, wanafunzi wa shule lazima wachomekee. Kuna wengine wanapenda kuachilia mashati yao, hiyo nayo ni sheria vile vile, sio kaidharau. Na vile vile upande wa nywele, huruhusiwi mwanafunzi wa shule hii kusukasuka nywele za ajabu ajabu kichwani. Wanafunzi wote wanatakiwa wawe na nywele fupi za kuweza kutana. Kwa hayo mafupi, naomba nimkaribishe mwalimu, naye mwalimu msaidizi aeleze ya kwake yale ambayo sijayasema na yale ambayo anaona ni muhimu mnatakiwa muyasikie. Karibu mama.
Wanafunzi oye!
Oye.
Kuu safi.
Safi.
Mimi sina mengi ya kuzungumza. Nahisi mwalimu mkuu amezungumza yote, naomba myafuate. Ila jambo moja, mwanafunzi yeyote atakayeonekana ana simu, nafikiri mnanifahamu. Kwa kipengele hicho huwa sina masihara na mwanafunzi yeyote. Kwa hiyo ninachoomba nidhamu zifuatiliwe. Mimi sina mengi. Kingine jamani, mkuu kanikumbusha hapa, haruhusiwi mwanafunzi yeyote kuwa na mahusiano shuleni. Haruhusiwi mwanafunzi yeyote kuwa na mahusiano hapa shuleni. Naomba hiyo lizingatiwe na naomba mlielewe. Wanafunzi, mnanielewa? Sawa, mimi sina mengi.
Mguu pande, mguu sawa. Natumaini tumemsikiliza mkuu wa shule pamoja na mwalimu msaidizi. Inatupasa tupate nini, kufanya nini kimetuleta hapa shuleni. Asanteni walimu, mnaweza. Mguu pande, mguu sawa. Tuamke tuelekee madarasani kwetu.
Hey, Sunday school, Sunday school, hapo kuna vibwanga mpaka walimu waganga, avishi visanga umbea, dondo umeshika nanga, yani kuna wakati minafikiri yameauniwe jasili, maana hii shule so siri nazo nyingi kikili mara. Oya, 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 wahuni tunawasha.
Wahuni tunapiga. Oya, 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 wahuni tunawasha, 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 tunawasha wanangu, tunawasha, washa, washa, tunapiga, tunapiga wahuni tuwapiga, tunapiga wahuni tuwapiga, tunapiga wahuni tuwapiga, tunapiga wahuni tuwapiga. Oya, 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 wahuni tunapiga. Oya, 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 wahuni tunawasha, washa, tunawasha, tunawasha, tunawasha wanangu, tunawasha, washa, washa, tunapiga, tunapiga
Unaona mwenyewe mwanaume kidali. No, ishavusha. Maana kuhangaika kwangu kote kuna kung'ang'ania wewe. Ila hata shukrani wewe huna.
Dada samahani, unamaanisha nini sasa?
Eh, mama tuliza mshono kama mtoto wa kike. Si unaelewa? Unajua mapenzi wewe yanapouma wewe?
Mapenzi hisia.
Mapenzi si eh?
Yeah.
Sasa huyo mimi ndo ananipenda hapa shuleni na hakuna hata mtu yoyote yule.
Alikuwa anakupenda usiende kumfuata jamani.
Yaani kutenga kwangu kote huko nafukuza, nataka nafukuza hadi na shule. Napewa na barua naandika kwa sababu yako wewe. Afu leo ndo nakukuta huko hali hii. Yaani hii kabisa nakukuta naye. Hivi mwanaume upendo kiasi gani? Nijitoe kiasi gani mimi? Napewa hela na baba yangu. Unajua baba yangu anapoipata shida kung'olea vibarua huko majumbani. Ananipa hela nakuletea wewe. Unavaa unapendeza hivi. Alafu nakuja dada, tulia.
Dada, samahani.
Taratibu.
Tena ukae kwa kutulia.
Taratibu.
Unajua mahusiano yanavyouma wewe? Si unakuja kuja tu.
Mapenzi hisia. Mapenzi hisia dada.
Unajua ndio unakuja kuja tu.
Mwache.
Alafu na wewe, alafu na wewe, alafu na wewe.
Ujielewe.
Nimekuvumilia sasa hivi nimechoka. Yaani nimechoka kabisa. Nafanya kila kitu. Wewe mbona una shukrani wewe? Mbona una shukrani? Nateseka mimi shule nzima hii. Mimi nakosa kula mihogo nakuletea wewe. Shule inapewa barua naandika leo kuja kunifanyia.
Chana naye bwana.
Haya ndio malipo yangu.
Chana naye.
Haya ndio malipo yangu mimi nakwambia je? Haya ndio malipo yangu mimi. Sasa asante. Asi ndio malipo yangu. Nashukuru.
Wewe dada.
Hapo leo ufanye nini?
Sasa mimi sielewi. Mimi nataka pachangamke.
Ambacho hujakielewa ni nini? Pachangamke nini? Unaweza ukaenda.
Hapo ya nakwambia habari zako, mbona habari za kijinga wewe?
Wewe ndio mimi nataka pachangamke hapa.
Si uende? Ndio umefurahi.
Wewe ni kitu kimoja, wewe ulivyokuwa umefurahi.
Ah, mimi sijafurahi. Ile nilikuwa nataka tu hapa pachangamke.
Nenda baba, changamke nini?
Mbea shule huyu.
Nenda bwana wewe.
Hapeleka data.
Hebu nisikilize. Naomba achana naye. Sawa?
Acha nimeshaachana naye.
Kananga, yani kuna wakati minafikiri yameoniwe jasiri, maana hii shule so siri nazo nyingi kikili.
Achana naye.